Huenda ulishasikia story ama ulishawahi kupita katika mlima Kitonga na ukajiuliza maswali kuhusiana na ile barabara ambayo imetengenezwa pale. Ni barabara fulani sio ya lami, ni ya zege, ni zege fulani limetengenezwa ambalo limekuwa na stori nyingi zikiendelea sana na wengine wakijipa majibu yao. Iwapo wanaodai kwamba barabara ile imetengenezwa vile ili magari yasiteleze wakati wa kushuka ama magari yasipate shida wakati wa kupanda. Sasa wanasemaga mambo ya kitaalamu tuachie wataalamu wenyewe. Basi na Ayo TV tukasema hili tulifikishe kwa wataalamu waweze kutufahamisha zaidi. Tunaye mtaalamu ambaye anatuelezea kuhusiana na sababu za mlima Kitonga kuweza kujengwa kwenye barabara yenye kiwango kile. Ni sababu zipi ambazo zinapelekea? Huyu ni injinia lakini pia ni mtaalamu kwenye masuala ya ujenzi wa miradi mbalimbali nchini.
Kimsingi performance ya zege na ya lami kidogo zinafanana, pamoja na kwamba ukienda ya zege inaweza ikawa na gharama ikawa chini kidogo ukilinganisha na lami, lakini mara nyingi tunaamua kuweka zege sana sana kwa maana mbili labda au tatu. Kwanza, kulingana na mazingira ya eneo husika. Kwa mfano, kama ukikuta eneo lina maji mengi sana, lami haiwezi kustahimili, lami pamoja na zile matabaka yake haiwezi kustahimili maeneo yenye maji. Kwa hiyo maeneo yale huwa tunaamua kuweka zege. Pili, kuna maeneo mengine ambayo kama mmetembelea miradi yetu, mfano ukipita hapa TRH, ukipita sehemu zingine ambazo zina maviwanda, sehemu zenye viwanda, hatupendekezi sana kuweka lami kwa sababu ya uzito wa magari katika maeneo yale. Na yale magari yanapokata kona, ile turning, yani kata kona kuingia au kurudi reverse ingia au lami huwa haiwezi kustahimili vizuri kama ilivyo zege. Na ndio maana kwenye maeneo mengine hasa kwenye milima huwa tunapendelea kuweka zege kwa sababu tunapendelea kuweka zege kwa sababu lami, mfano mzigo, gari ikiwa inashuka na mzigo mzito alafu ikiwa na ile inafunga breki sana, ile lami mara huwa inatembea. Kwa hiyo kunakuwa na effect kubwa kwenye matabaka ya lami. Ukiangalia hasa hizi barabara zetu ambazo tunatengeneza hizi za kwenye maeneo ambayo ni unplanned, lile eneo la barabara, yani ile corridor la barabara huwa ni dogo, na lengo la mradi sio la kuwabomolea watu wote wahame katika mazingira yao. Ukisoma miongozo yetu ni kwamba tunaboresha, yani tuna improve unplanned settlement. Ku improve unplanned settlement maana yake unawaboreshea wale waliopo, sio unawaondoa alafu unawatafuta watu wengine. Sasa kuna wakati mwingine unakuta ka corridor ni kadogo, na ili ujenge barabara ya lami inahitaji kama matabaka yasiyopungua manne matano kulingana na udongo utakaokuta pale. Na lami adui wake mkubwa ni mafuta, na sehemu nyingi ambazo magari yana involve kusimama kwingi, kama humo kwenye magereji, kwenye mastendi, kwenye nini, huwa yanadondosha mafuta. Ndio maana ukienda stendi nyingi sana wanatumia badala ya kuweka lami wanaweka zege, kwa sababu ukiweka lami mara nyingi inakuwa inaathirika mapema zaidi kuliko zege kwenye maeneo kama hayo. Na ndio maana kwenye maeneo ambayo yana malori hayo makubwa tunapendekeza tuweke zege badala ya lami.
Kwa maelezo yako labda kiutaalamu unaweza ukashauri labda kama imegundulika zege ni rahisi, gharama zake ni za chini, lakini pia zina uwezo wa kuhimili mazingira mengi. Labda kwa ushauri, tunaweza tukajaribu kutumia zege kwenye maeneo mengi ambayo yanahitaji kuboreshewa barabara kwa sababu gharama yake ni nafuu.
Of course, lakini of course huwa kuna faida na hasara. Kuna faida na hasara. Unajua kama umeshawahi kuendesha kwenye lami unapoendesha, kwa sababu ile ni flexible, inapokutana na tairi ambalo nayo ni laini flexible, kwa hiyo riding inakuwa very comfortable. Lakini ukiingia kwenye barabara ya zege inakuwa kidogo sio comfortable kama kwenye lami. Na barabara ya zege huwa ina involve kuweka katika grids, yani yale matabaka tabaka, hapa unaweka expansion joint, hapa unaweka expansion joint. Sasa utakapokuwa unaendesha mara nyingi unakuwa unasikia pa, pa, pa. Sasa kidogo inakuwa sio comfortable. Ndio maana watu wengi hawaipendelei kwenye maeneo ambayo ni ya kawaida, hata kama nimesema gharama yake tofauti yake sio kubwa sana. Kwa hiyo watu wanaona ni afadhali kuwa comfortable. Yani of course unapo design unafikiria vitu vingi sana, sio tu cost effectiveness pamoja na comfort effectiveness. Kwa hiyo kama eneo linaweza likafanyika kwa lami, ni vizuri ukaweka lami kuwafanya hata wanaoendesha, kwa sababu wewe unayepita kwenye ile barabara hutofikiria gharama kama mimi ambaye ninajenga, lakini wewe utafikiria zaidi kuwa comfortable unavyoendesha gari yako.